Pengine tuchukue nafasi hii kuwashukuru benchi la ufundi na wachezaji kwa sababu tumeenda katika hatua nyingine, lakini leo mwalimu alikuwa anacheza kucheza kwa mkakati kwa sababu hii ni knockout. Unajua tofauti na ligi, ligi unaweza ukasema bana, mimi najilipua nikifungwa mechi hii na maana katika mechi ambazo zinakuja nita replace zile point, lakini mechi hii ukifungwa ina maana wewe ni bye bye tena, yani unakosa kuingia katika hatua nyingine.
Simba wanaamini kikosi chao kimekuwa bora sana msimu huu kuliko msimu uliopita. Unaona wakimtoa upinzani kwenye msimu ujao?
Hapana, na hapana, kwa sababu wamekuta tu Yanga leo imecheza kimkakati. Mwalimu Gamondi katika mechi ambayo tumeheshimu Simba, sijui jana kocha wa Simba alimnong'oneza nini Gamondi alipokutana, pengine alimwambia bwana, cheza kistaarabu. Ndo kwanza nimekuja sina hata Christmas moja, hebu niheshimu mzee mwenzangu, labda alimwambia hivyo, lakini kama mwalimu Gamondi angetumia ule ubaya wake, pengine leo umeona kutoka Dube ingeingia Baleke, mbwa mwitu huyu ambaye mwenye njaa kweli kweli, yani anapenda kufunga, lakini leo alitokea hakucheza kabisa. Namna ambavyo mwalimu alifanya zile sababu kuingia kwa Mwamnyeto ni kwenda kujilinda, yani kwamba mimi alikuwa anatuma message kwamba mzee mwenzangu goli moja linatosha, naenda kujilinda sasa, kama unaweza njoo nifunge. Kwa hiyo Simba hawana kikosi kibaya sana na hawana kikosi kizuri sana, ila wana kikosi kipi ambacho kinahitaji muda sana wachezaji waweze kuzoeana, kutengeneza ile pattern, namna ambavyo wanashambulia, namna ambavyo wanajilinda ili waweze kuwa na msimu bora, lakini ni mapema kusema hawana kikosi kizuri. Kwa hiyo kwa level yao Simba wana kikosi kizuri kwa namna ambavyo wamejisajili na mipango yao, kwa sababu kila timu ina mipango tofauti. Kuna timu ambazo hazitaki kushuka daraja na kuna timu zinahitaji kupata ubingwa. Kwa hiyo sisi tuna malengo kutetea ubingwa wetu, na ubingwa ambao tumeupoteza, tumeingia hatua fainali, tunaenda kumwambia Azam kwamba tumepoteza ubingwa msimu uliopita, lakini this time around tunahitaji kupata ubingwa.
Azam wamesajili na anasifika sana. Unaona itakuwa fainali ngumu ama itakuwa ni kama kawaida yenu?
Ya fainali iliyopita ilikuwa ni ngumu na msimu huu kaongeza na sisi tumeongeza. Kwa hiyo hatusitegemee fainali nyepesi. Yaani mimi leo hii nikicheza na Simba mnakuwa yani mashabiki wa Yanga umeona leo tumekuja wengi, wao hawakuja wengi, kulikuwa kuna mageti mengi, lakini wana Yanga tulikuja kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba leo tunaenda kucheza na mtu ambaye tunamudu, iwe isiwe, ikitokea ni bahati mbaya, lakini tunaenda kupata matokeo chanya. Lakini mechi ya kwenda kucheza na Azam ni mechi ambayo unaenda 50-50 kwa sababu Azam namna ambavyo wanatupa mechi ngumu sana, sio kwenye ligi, kila tunapokutana na Azam yani wamebadilika misimu hii. Kwa hiyo na namna ambavyo wamesajili, tutegemee mechi pia itakuwa ni ngumu kweli kweli, haitakuwa fainali nyepesi. Yani moja kati ya fainali ngumu ambayo wanasoka wanatamani kwenda kuiona ni fainali hii, kwa sababu wao wameleta watu eneo la ushambuliaji, wameleta watu na si eneo la ushambuliaji tuna watu. Yani ukifanya kosa moja kwenye fainali mpira unakuta kwenye nyavu.
Mimi nimeshacheza fainali ya shirikisho, mnaifahamu vizuri. Simba hii inaenda kutuwakilisha kwenye michuano ya shirikisho mwakani, wanaweza kucompete?
Tofauti shirikisho na klabu bingwa, kule kuna timu ambazo tunasema ni timu chache sana ambazo ni kubwa zimekosa nafasi zimeenda kule. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa michuano yao underdog, unajua michuano ile ambayo shirikisho walisema michuano ya watu waliofeli. Kwa hiyo kwa watu waliofeli na namna ambavyo wamesajili wanaweza kwenda kusumbuana. Ingekuwa wanacheza huko wakubwa kwa zile rasta, tungesema pana shughuli ya kwenda kufanya, lakini ubaya ubwela umekuwa ubaya ubwege. Ubaya ubwela tumeufanya umekuwa ubaya ubwege, kwa sababu huwezi ukasema ubaya umerudi alafu unafunga. Yani wewe unaharibiwa masomo alafu unashangilia. Jambo ambalo tunasema ni ubwege, kwa sababu bwege siku zote unaweza ukampiga makofi na akacheka. Unaweza ukamsukuma asisogee hatua inayofuata na kwake ikawa ni fresh. Kwa hiyo kwetu sisi ule msemo ambao ulikuwa unausema kwamba ubaya ubwela, mimi naubadilisha sasa hivi ndio ni ubaya ubwege, yaani ubwege wao uendelee, kwa sababu tutawafunga sana. So finali, so nusu finali, hata tukikutana katika ligi watatukuta Yanga ambao tuko vizuri na wao wakiendelea kujitafuta, basi matokeo tunaenda kuyapata.
Msimu uliopita mlisema kikosi cha Simba hakuna mchezaji anaweza kuingia kwenye first eleven ya Yanga.
Hata kikosi Hata
Chama Baleke kuanzia nje, ndio tafsiri inaweza kuwa ndio sawa na ile.
Yes, ya, lakini Baleke, Chama kuna mechi ambazo hawatakuja kuanzia nje, lakini Ufinyu sisi unajua tumewaleta wale kwa ajili ya kuongeza kikosi kisiwe finyu, yani Baleke, Chama ni wachezaji ambao ukiwainua wakaingia watakupa kitu ambacho ni cha kikubwa zaidi. Yani ni wachezaji ambao ni very, yani niseme ni top professional player, yani wakiingia tu professional player anajua nini ambacho anakifanya, lakini tunaye Prince Dube ambaye ndio mshambuliaji wetu namba moja. Baleke ni mtu ambaye anakuja kumchallenge, lakini inategemea na plani ya mwalimu na game ambazo zinakuja, kwamba kuna game ambazo zitamhitaji Baleke au anazengea zengea pale katika eneo la mpinzani, lakini kuna mechi ambazo kama leo tulikuwa tunamhitaji Prince Dube atoke pembeni akimbie awasumbue mabeki eneo la katikati, kwa tunaliacha pale ni kama tulikuwa tuna striker, kwa sababu namna ambavyo Dube anacheza ni tofauti na Baleke. Lakini kwa msimu huu pia sio ni mchezaji yote wa Simba ambaye ataingia katika kikosi chetu, ila sisi tuna wachezaji wengi. Yaani kile kikosi cha Simba sasa hivi tukikibadilisha hivi, Yanga tunaingiza wachezaji, ni wachezaji wachache sana wanaweza wasiingie, lakini asilimia labda katika wachezaji 11 sisi tunaingiza wachezaji 10, mmoja tunaweza tukamwacha, lakini wengine wote wakaingia na wakacheza. Yaani Simba tukaibadilisha, tukasema jamani, nyie Yanga hebu njoeni huku, wakaweza wakacheza, kwa sababu mtu kama Aucho, mtu kama Mudathiri, mtu kama mtu kama Azizi, mtu kama Pacome, yaani wachezaji ambao wanaanza, beki zetu ambazo ziko pale namba 4, namba 5. Na leo Simba washukuru, hatukuwauliza maswali mengi eneo la ulinzi kwa sababu Prince Dube alikuwa anatokea pembeni, lakini ameingia Mzize naye alikuwa anashambulia sana eneo la pembeni. Right Baleke leo angekuwepo pale, mimi naamini yule beki wao yule mmoja yule ambaye amemsajili sasa hivi see, yule beki bwana ana shida kubwa sana, hawezi kumuona sasa hivi, lakini katika game ambazo zinakuja utatunza maneno yangu na ili City itunze. Yaani anafanya kuna zile 1v1 unamwona ni mzito, yani kama Baleke angeingia, unajua Baleke anapenda sifa sana, anakuchukua afu anakukimbiza. I say kwa mechi ambazo zimepita tuliona hapa namna ambavyo wamecheza katika Simba Day, kuna makosa mengi ambayo wametoka. Kwa hiyo kwanza waimarishe eneo lao la ulinzi, kwa sababu ili uweze kupata matokeo ni lazima uwe mzuri wa kuzuia. Kwa hiyo sisi Yanga tumeenjoy na tumefanikiwa katika eneo letu la kuzuia, ndio maana umeona leo tumeshinda, tunaweza tukafunga goli moja alafu tukarelax, kwa hiyo usiweze kutufunga. Kwa hiyo hata wao Simba waboresha kwanza eneo lao la nyuma, alafu ndio waje kufanyia kazi eneo la ushambuliaji.
Sura kwa macho na Faisal fainali.
Sasa hapa ndio tunasema ubaya umerudi tena. Yaani kile ambacho kimetokea Zanzibar tunaenda kurudisha hapa. Nafikiri finali inachezwa hapa Benjamin Mkapa. Sasa hapa tutaonyeshana makali. Yaani Faisal bado ana deni letu. Yaani kila kilala na sisi wananchi tukilala tukikutana naye nataka tumuonyeshe kwamba huyu mtoto umetukimbia huko, lakini sisi Yanga ni wakubwa, ni wakuu, na Faisal anatupaga game kwa sababu naye akubaliki kushindwa. Kwa hiyo wale ambao wanapenda kuenjoy mpira mzuri waga tunapenda kuenjoy pale ile bato ya katikati, yani namna ambavyo Aucho, namna ambavyo Mudathiri, wale wote ni Wapemba, nataka kuonyeshana kwamba mimi ni kaka yako, sawa, wewe ni kaka, lakini hata mimi mdogo mtu. Ubaya umerudi, yani za fainali ambayo inaenda ni ubaya umerudi. Yani sasa wana Yanga sisi hatutamani, kwa sababu tulienda kushinda fainali ile kwa hatua ya penalty. Safari hii nataka tumalize biashara mapema, yani tuulizane kwamba bwana, zile penalty ilikuwaje, na niwaambie tu mashabiki wa Yanga, furaha hizi tuziweke, tuzihifadhi. Tuna Ijumaa, ni weekend imeanza, kwa sababu sisi wana Yanga weekend yetu inaanzaga Jumatatu. Kwa hiyo Jumapili tuje kwa wingi tuisapoti timu yetu, tusherekee sasa tukipata kombe, lakini hakuna ushindi mzuri kama kumfunga mtani wako. Umeona sasa hivi kumepoa, usikii tena ile waandishi waandishi jeni huku wapi? Leo kakimbia watu wamemkimbiza na Noa nani, hali ya ile yuko wapi? Haonekani. Kwa hiyo tukutane katika mechi ambazo zinakuja.
Mara mchukua zero.